Damian,
Yes, hello.
ni nini ambacho msanii anatakiwa au wasanii wanatakiwa wafanye ili kusudi wakiwa wana perform wasikere mashabiki zao?
Cha kwanza mi nafikiri hakuna formula ya kutokukera au kuwafurahisha, lakini kama mtu wa ile wa jukwaa, yani ukishapewa jukwaa tayari kuna kitu kinaitwa performing art, so unatakiwa ujue what is performing art na wewe una perform nini pale, yani unapeleka nini kwenye ile hadhira pale, na kile unachokipeleka pale basi hakina budi kipate muda mrefu wa maandalizi, kwa sababu ukikosa maandalizi ndio unajikuta uko sehemu unaanza ku freestyle au unaanza kufanya vitu ambavyo pengine hukufanyia mazoezi. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea pale. Ni vema kutokuwa kama sanamu, kwa sababu sisi ni binadamu, kuwa flexible, lakini tunajua kabisa boxer mzuri ni yule ambaye anaspendi muda mwingi nje ya pambano, ni muda mwingi anafanya mazoezi, cardio, anafanya mambo mengi. Same hata wanamuziki yoyote, unapotaka kuenda kwenye tour au performance, basi muda wa kukaa maandalizi ni mrefu sana. Ukiangalia kama Michael Jackson, This Is It tour ni mfano mzuri kabisa. Kwa vitu vingi vya kujifunza vipo kwa watu waliotangulia, walio achieve the highest katika upande wa performance, kama vile Michael Jackson. So ina depend wewe ni msanii wa namna gani. Kama wewe ni msanii unacheza, kwa sababu performance hizo zinatofautiana. Kama unacheza na kuimba, basi kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukajifunza, kama ni msanii wa kike, kina Beyonce, kina wengine hapa hapa Afrika wako wengi, kina Angelique Kidjo. Kwa hiyo chochote mtu ambacho anaweza kuadmire nacho kwenye stage, mara nyingi pengine tunakuwa tuna ukiwa master unafanya vitu unaonekana kama yani kama kile kitu unachokifanya yani kama ni effortless, yani hautumii nguvu. Kwa hiyo ile ni sign ya kwamba ume practice enough huko nje ya pazia kabla hujatuletea kwenye pazia, na sisi tunaweza kukuenjoy wewe wakati wewe umeonekana umerelax yani. Lakini ukiona kwenye stage una struggle, sura ina vitu vingi, una struggle shingo, mambo mengi, your body language kama una struggle, watu ambao wamesoma mambo za body language, hata audience pia. Unajua haya mambo hayahitaji kwenda chuo, lakini kuna watu wanaofahamu tu, wanaweza kuangalia na wanaona unapata shida, au wewe umekuja kwenye stage au kuwa na plan fulani, coach, wewe umeruhusu chochote kitokee, umeruhusu hiyo chochote kitokee based on you. Lakini pia unaweza ukaenda strictly kabisa, if you know you know, you know, umeplan kwamba nitapoingia kutakuwa na intro, sitaongea na mtu, nitaingia kuhit. Lakini moja ya vitu ambavyo vinafanya kazi nzuri ni preparation of that event itself, kuanzia sound. Ndio maana watu wanafanya line check, sound check, na unaona bana, msanii anatakiwa kufanya sound check au timu yake, lakini ni vema yeye kuwepo hata kama ni mkubwa kiasi gani. Kuwepo tu, hata kama hatoimba, kuna mwingine ataimba badala yake. Kujiridhisha kwanza ili ujue unachoenda kukitoa baadaye. Sound check, line check, vitu kama hivyo, kuangalia mazingira yako, kwamba kujua pia hiyo audience yako ya leo ni watu wa namna gani. Ni vema sana kujua audience yako ni watu wa namna gani na wewe unaapia kinamna gani, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye audience, kama mimi niseme nimeitwa labda na Fedha School, niliwahi kualikwa na shule ya fedha, unaenda pale, unatakiwa kujua ile asili ya ile shule inamilikiwa na watu gani, culture ya ile tamaduni za pale shuleni ikoje, unaona. Sasa sio unaitwa tena na shehe mkuu au askofu wa kanda ya jimbo la Tanzania, basi umevaa vitu vyako ambavyo unajua haviendani na ile hadhira. Kwa hiyo vyote hivyo vina connect na wapi unafanyia show, umeelewa? Kwa hiyo nadhani ni vitu vingi ambavyo wengi wetu tunajua, wengine labda tunapuuzia, lakini kweli tu hakuna formula kwenye show.
Okay.
Na pia there are also good days and bad days. Hakuna tuseme eti kwamba siku zote itakuwa kwako ita work this way. Kuna sehemu ambayo unakubaliwa, kuna sehemu unaweza ukakataliwa pia. Hiyo ni kawaida katika kama kazi tu, kazi zingine. Kwa hiyo kwenye mziki pia we have good days and bad days. Kuna siku ambazo Umefanya kazi na ulikuwa willing, lakini umeenda kwenye hiyo show umejiandaa na umefanya rehearsals, lakini labda sauti jana yake ilikataa, kuna kitu ulikula labda, what are you going to do, you know? Kwa hiyo it is what it is, ila vitu vya msingi ni kuzingatia tu basics.
Okay.
Yeah.
Okay, Damian, kumekuwa kuna malalamiko hususan katika mikoa kadhaa nchini Tanzania kwamba baadhi ya mashabiki huwa wanakuwa na fujo kwa wasanii. Labda unafikiri labda pengine hii inasababishwa na wasanii wenyewe wanavyokuwa wanavyoperform au nini, au ni nini changamoto?
Hizo sasa ni swali, mashabiki wa namna gani na wewe unafanya mziki wa namna gani kwa watu gani? Labda hii inakupa picha ya watu wako, kwa sababu una reflect watu wako labda, lakini mi siamini kwamba eti kuna audience tu kwenye kila sehemu kuna good people and bad people. Kila nchi ukienda, kuna audience zingine ziko very sensitive, sio tu Tanzania, hata nilikuwa Marekani hivi karibuni nimeperform kwenye audience tofauti tofauti. Kwa hiyo audience nazo zina tabia, audience zingine zina tabia kukaa kimya, alafu mwishoni ndio zinakupa maua yako. Zingine zinaanza na wewe na oya oya, zingine hazijaja pale kwa ajili ya mziki. Alafu pia utambue kitu kimoja, panaweza pakawa si watu wa hiyo audience. Kuna siasa kwenye mziki pia, watu wanaweza kulipwa kuja kufanya kitu fulani ionekane ni kitu fulani.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vipo kwenye siasa ni nyingi sana kwenye mambo ya miziki ya kila namna, ya mashamba, kwenye kila biashara kuna siasa zake. Kwa hiyo unajuaje kama labda baadaye kuna grupu la watu 50 walilipwa tu kuja kuleta hivi na hivi, unaona? Unaweza ukajudge the audience nzima kwamba labda watu wa huku wako hivi. Hapana, you know, it's a game, so you have to play it right, you know, na huwezi kuwa judgmental au ukawa negative, kwa sababu ukiwa negative unajiua mwenyewe na unaua career yako. Mi niseme tu kwamba kuna hizi ni quiz kwa wengine ambao tulipata nafasi ya kukaa darasani kidogo, tulipewa mitihani kama hii, unajua kwamba unawezaje unapoweza kwenda kwenye jukwaa, labda umeenda kwenye jukwaa kubwa zuri, watu wengi wastaarabu wamekuja, wastaarabu wengi wastaarabu, na limelipiwa, watu wamelipa gharama nyingi, lakini umeanza kuingia tu, unaanza kuimba nyimbo ya kwanza, grupu la watu 20 linatoka kwenye grupu sehemu moja, labda mnakuta mtu mmoja kaja kaingia ndani, kamgusa mtu sikio, mwingine kamgusa mwingine sikio, kamgusa sikio, kamgusa sikio, akatoka. Unaweza ukawa discouraged kama mwanamuziki. Kwa hiyo ilikuwa ni quiz, unatakiwa kujibu, unasemaje? Kila mtu anajibu cha kwake, anajibu cha kwake. Lakini ukiwa positive utaleta majibu positive, na all we need is positivity, kwa sababu mambo ni mengi sana yako negative. Kwa hiyo ukishikilia tu hiyo hayo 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 hayo, unakuwa ujengi. Kwa hiyo moja ya kitu unatakiwa kufikiri, pengine mmoja wa mtu shabiki yako kipenzi alikuwa akija kwenye ile show afu kapata ajali nje, kagongwa akafariki, na ndio mtu ambaye aliwaconvince wale watu wote 20 kuja pale, si umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo wanashtuka, labda wanatoka kwenda kumwangalia ndugu yao, kumsaidia. Wewe uko pale una perform, naona ile ni disrespect, kwa nini group la watu wengi limeondoka? Lakini labda kuna emotion feelings kuhusiana na wewe na unavyoimba, na umeanza kuimba tu na wanapata taarifa. Kwa hiyo mambo ni mengi yanatokea, lakini ni vema kuwa positive.
Okay, labda swala mwisho tu Damian, kwa sababu unajua una experience kubwa sana ya muziki. Siku ya Jumamosi palikuwa na tamasha la Wasafi Festival ambalo lilifanyika pale Mbeya mjini, na tuliona the way ambavyo mashabiki waliweza kufurika kwa wingi, kwa sababu palikuwa na wasanii wakubwa sana kutokea hapa nchini, akiwemo pia kakako Diamond Platinumz. Lakini kuna muda tulimuona pale Zuchu akiwa ana perform, lakini kuna ishara alionyesha kwa mashabiki, alionyesha kidole cha kati na mashabiki wakaanza kumrushia maneno hapa na pale, watu kuongea maneno mengi, lakini mpaka kumrushia viatu na vitu kama hivyo. Je, unahisi labda pengine kwa tukio kama hilo ni sawa msanii kufanya hivyo?
Mimi ni nani nijibu, yani niweze kucomment juu ya hilo? Mi nasema tu no comment, ila mambo ya malezi, maadili yanatokea nyumbani, you know, yani haihusiani na mambo ya sanaa. Alafu hakuna kumlaumu labda mzazi au nini, kwa sababu sisi ni vijana, Watu wazima, so everybody is responsible for whatever is doing. So ni wewe kuwa wise. So siwezi kusema either Zuchu alikuwa sahihi, hakuwa sahihi. Zuchu alikuwa anajua anachokifanya, ni dada mtu mzima sasa hivi na anaweza ku communicate, unajua. Lakini pia Zuchu ni binti, ni mdogo kwangu, mi niseme kama mdogo wangu, na mimi siko katika side ya ushauri, ila naamini kabisa pia anastahiki, ana haki zake kama binti kuheshimiwa. Ni wanawake hawa, mi nina binti wa kike. Kwa hiyo unapokuwa unapomdisrespect mwanamke, kwangu kidogo pia na mimi inanipa utata jamii ambayo inazunguka maeneo hayo na juu ya wazazi waliolea wale wanaume. Kwa hiyo tusiangalie tu yeye kutoa dole la kati kama unavyosema, tuangalie pia behavior ya sehemu husika. No matter what Zuchu aseme afanye nini, Zuchu si mpuuzi au ni mtu anaonekana amefunzwa vizuri na anaonekana ameenda shule, ana basics, anaonekana ni mwanamke mwenye anakuwa kuwa bora na bora kila siku. Ni mtu ambaye unaona maisha yake yanazidi kuwa yana nuru, kwamba alipotoka na sasa. Mi naongea, naweza kuongelea Zuchu kwa sababu ninaona kazi, naona, siwezi kusema eti hapana, unaona. Kwa hiyo mpaka mtu anafanya hivyo ambaye amefunzwa na sisi, mimi kama mzazi pia nalea mtoto wa kike, obviously nisingependa mwanangu afanyiwe disrespect yoyote, na namlea mwanangu kuweza kupambana na wapuuzi wowote ambaye wanaweza kujiona kwamba wao ni wanaume tu, wanaweza kufanya kitu chochote kwa mwanamke. Kwa hiyo hata kwenye self protection, self defense, I mean, na vitu kama hizo. Kwa hiyo inabidi jamii ibadilike, mwanamke pia kuheshimiwa. Mwache mtu kama umemwalika kwenye sanaa yako, umeshindwa, hakuna haja ya kumdhalilisha. Alafu tunajua wanawake ni watu ambao hawawezi kupigana na wanaume. Kwa hiyo kuna vitu vingi unaweza ukafanya kumdiscipline mwanamke, sio kwa kuweza kurusha vitu au kupigana naye au kubishana naye. Umeshindwa, ilikuwa ongeza kuondoka tu. Si nyie nimelipia hela yenu bana. Oya, kama ni mtu individual, sio katika ushabiki wa kinafiki wa kigroup. Kama bana mimi sikuelewi, naondoka zangu. Mbona fresh tu. Sasa kama yule atakutukana unaondoka, then tunaweza tukajudge tofauti. Lakini hii judgment ya kicrypto kidogo hata hivi ikaonyesha dole la kati, pia ni binadamu, yuko emotion, yeah. Lakini pia dunia yetu tunaenda sasa hivi ina adapt culture nyingi, tusisahau we are in a different era, different modern era. Dunia inakimbia kwa kasi, internet ndo kama hivi, watu wanazo kwenye viganja vyao. Yaani uko hapa Dar, lakini unaweza ukawa uko Thailand at the same time na uko New York unawasiliana na mtu yuko mwingine Europe at the same time, na mambo mengi yanaendelea katika muda huo mmoja, kwingine ni usiku, kwingine ni mchana. Kwa hiyo watu wanajifunza vitu vingi, watu wanakuwa inspired, watu wanakuwa wana adapt. Kwa hiyo pia tukumbuke pia ni sehemu zote mbili, tukumbuke pia culture za kwetu za nyumbani, kuheshimiana kwendo msingi.
Okay. Okay, Damian, mimi nashukuru sana Damian.
Asante kaka.